Muulizaji anasema kwamba yeye ni mwanamke aliyeolewa na kubarikiwa watoto wawili. Mume wake muda mrefu sana hajampatia tendo la ndoa, inafika sasa miaka 5. Aligundua kuwa alikuwa anatumia dawa muda mrefu, lakini kila akimuuliza hamwambii ni za nini. Akajaribu kutafuta kwenye internet jina la dawa alizokuwa akitumia, akagundua kuwa zilikuwa ni dawa za AIDS, yani ukimwi. Allah tunamuomba salama na afya. Baada ya kumdadisi sana, mume alikiri kuwa anayo hayo maradhi na hajui aliyapata vipi, kwani hata amekula kiapo na kumshikia msahafu kuwa hakuzini kabisa. Anasema mpaka sasa wanaishi hivi hivi, hakuna katika famili yake mke wala ya mume wanaojua tatizo hili, kwani amejaribu yeye mke kumfichia mumewe siri yake hii. Anasema je, kuna tatizo lolote yeye mke kuendelea kuishi na mumewe hivi hivi, kwani yupo radhi na anataka kulea watoto wake? Pia yeye aliogopa, yani mume, kufanya tendo la ndoa na mkewe kwa kuhofia asije kumwambukiza maradhi hayo. Yeye mke na watoto wake wawili wamefanya vipimo hospitali na alhamdulillah wote wapo salama. Anaomba jibu. Tunamuomba Allah salama na afya kwa wote. Jawabu: haki ya ndoa ni haki wanaoshirikiana mume na mke. Kila mmoja ana haki kwa mwenziwe, na kwa hiyo kila mmoja anawajibika kumtimizia haki hii mwenziwe. Lakini inaposhindikana kutimizwa haki hii kutokana na tatizo kama hili lililotajwa, na mtu haimjuzii kujidhuru nafsi yake wala kumdhuru mwingine, wala haimjuzii kujihilikisha nafsi yake wala kumhilikisha mwingine, basi kama wamekubaliana kuishi kama mume na mke, lakini bila ya kukutana kimwili, ili kujiepusha na madhara haya, na wakakubaliana kwa maridhiano juu ya hilo, na maadamu mume hakukiri kwamba alikuwa mzinifu, hapana neno ikiwa wataamua kuendelea kuishi kama mke na mume, lakini bila kukutana kimwili, ili kuepuka madhara hayo, na kwa sharti wawe wanaweza kujizuia na machafu. Wallahu a'lam.